Baada ya kulifundisha neno la Mungu tutafanya maombi na Mungu atatubariki. Kwanza kabisa, wiki hii taifa letu limepata pigo la kuondokewa na mmoja wa wazee wetu ambao ni wanasiasa wakubwa Kenya, na sio Kenya tu, mbali Afrika, na si Afrika tu, pia ulimwenguni. Na hivyo hakuna mtu asiyemjua huyu mzee wetu ambaye ametuacha kwa machozi, mzee wetu Raila. Kila mmoja anamjua, na hivyo na mimi mwenyewe namtambua. Mimi tangu kumeanza kupoti kura za kuchagua rais, mimi sijawahi chaguana. Mimi sijawahi chagua rais kwa sababu kwa 20 years nimekuwa sipo nchini. Sikuwahi chagua. Lakini chaguo la moyo wangu, hata nikiwa mataifa mengine, nilikuwa nachaguanga yeye kiroho. Hata kwa familia yangu, ni heri niseme ukweli. Mtoto wangu yuko hapa. Katika familia yangu kuna kuangwa na chama viwili. Mimi na mtoto wangu anaitwa Blessing, sisi ni watoto wa baba. Ukweli kabisa. Kwa hivyo tunaongeleanga baba. Hata alipokuwa India, binti yangu yuko university alinitumia picha ya baba. Ombea baba, anaumwa yuko India. Kwa sababu miaka yote huyo mtoto alimpenda Raila akiwa mtoto mdogo, na hivyo mimi nikawa timu Raila, na hata kama sipigi kula lakini nampenda huyu mzee. Ushahidi binti yangu yuko hapo. Kwa hivyo tulikuwa na chama chetu kimepigwa pigo moja, lakini Mungu atatupatia mwingine. Na kwa sababu hiyo tusimame tumpatie heshima baba. Simama tu. Simama, nyamaza dakika moja tu, ombea familia ya Raila. Sema tu neno. Yeye ni mwanadamu kama sisi, ameacha watoto, ameacha mke. Mimi nimeondokewa na mama juzi, hivyo najua uzito wa kuondokewa na mzazi. Na wale wazazi nao wameondokewa na baba yao. Baba, katika jina la Yesu, ni asante kwa ajili ya familia ya Mheshimiwa Rais Raila Odinga. Tunaomba ukaifariji familia hii. Raila amekuwa ni mtu ambaye ametetea jamii za Wakenya na za wengine. Tunaomba hii familia iliyoachwa ukalinde mke wake na watoto na familia kwa ujumla. Kipindi hiki cha machozi tunasimama na wao kama church. Bwana ukasimame nao, na ni katika jina la Yesu, na mtu mmoja aseme amen. Mpe Yesu makofi. Tuketi. Ni vizuri kusema ukweli.